Najaribu kufuatilia, nimejaribu kutafuta paka yule pale hivi detective. Tumekuja tumeshika kijana anaitwa Hannington. Hannington ametudanganya sana, amekuwa mkora.
Akatoroka. Alitoroka, si ndio?
Daktari unanishtua. Daktari unanishtua. Yaani kile kitu ambacho nasema unajua daktari.
Najua.
Ni ukweli kabisa.
Eh,
Hannington alitoroka.
eh,
Alikuwa ameibia huyu dadangu hapa hivi, dadangu anaitwa Fatma. Na kwa kweli daktari, hata nakumbuka wakati nilikuwa pale United States kabla nije Kenya.
mm,
Nilikuwa na mambo yenye ilikuwa inanikumba pia mimi, lakini kwa neema ya Mungu najua kila kitu iko sawa, na Halima mimi nilikipitia pia. So hii ni mambo ya dunia na najua soon and very soon your sister is gonna get justice na kila kitu inaenda kurudi. So tulikuwa tumekuja na huyu kijana anaitwa Hannington.
mm,
Hannington kufika wakati hapo hivi amemdanganya yule detective, then Hannington akapotea. Alituleta kwa kichaka na alituleta kwa kichaka daktari, ilikuwa upande wa pale Ngong, alitupeleka pale Ngong.
aha. Eh, niliona.
Sisi tukajua tunaenda kupata vitu vya ndio.
Mm. Mnaenda kupewa vitu vyote. Niliona akiwaambia vitu nini, mkachukuana na detective, mnaenda mkiwa na moyo, tunaita moyo mkunjufu, mkijua tunaenda kuupata. Lakini aliwafanyia ile kitu. Najua majenzi wanasema ulifanyiwa ile kitu.
Ni kweli kabisa daktari, tulifanyiwa kile kitu na yule kijana alitoroka.
Eh. Mm.
So daktari, mi nilikuwa tunaomba kwa kweli ulikuwa umesema unajua mahali ambapo kijana amejificha. So sijui daktari, unaweza tusaidia tufike kule, kwa sababu nimemuita dadake Fatuma, manake nilikuwa nimemwambia Fatuma yule kijana anaitwa Hannington ametoroka, na nikaona ni vyema kwa sababu daktari umeniambia unaweza jua mahali ambapo yule kijana ako, utatusaidia tufike kule ndio tuweze kujua yu kijana amejificha wapi, ni nini anafanya. Manake daktari, hata najua ofisi yako inakuanga hapa karibu kweli?
Ah, hapana, ofisi yangu haiko hapa karibu na pia sipendi sana watu kujua mahala ofisi iko kwa sababu ya security reasons.
Okay.
Unajua mtu kama mimi natafutwa sana. Sahii nikiwasaidia na huyo kijana anaitwa Hannington, baada akitoka hapa si atanitafuta, atasema ni huyu ndiye alinipatiana. So mimi ni tuzungumze tu kwa simu, tuelewane, tunapatana wapi, nikusaidie, tumalizane, tusiende kwa mambo marefu. Ndio. Lakini kwa haya mambo ya leo tumeongelelea Hannington, nataka kuwaambia tu sio rahisi leo. Sio rahisi kwa sababu Hannington hajakaa mahali kwa nyumba tu ametulia. Hannington hayuko mahali na marafiki zake. Kwa saa hii tunavyozungumza, saa hii Hannington ako kwa mganga. Saa hii anaingia kwa mganga saa hii. Naweza ona vizuri, naona vitambaa nyekundu nyekundu hapo, mganga amejifunga funga hapo, anaingia kwa mganga saa hii. Na hajaenda na jambo lolote lingine, ni hili tu la Fatuma limempeleka pale. Anataka amalizane na wewe na anataka amalizane na detective kwa sababu anasema ni nyinyi ndio mnafuatilia kesi yake sana. Kwa hivyo anataka kutafuta njia ama ile njama ya kuwamaliza ama kuwafunga, msifuatilie hii story tena, juu ana intention ya kurudisha hizo vitu, hataki kurudisha hizi vitu zote. Lakini mimi vile unavyonijua mimi, tumekuwa marafiki, umeona watu nimesaidia. Nitasaidia dada yake Halima Fatma, nitamsaidia apate vitu vyote, vyombo vya nyumba, sufuria, nini hizo zote, apate gesi ambayo yule kijana alichukua akaenda nayo kule, na apate hata ile simu alikuwa anasema ati anawadanganya, sijui amepeleka wapi, sijui inatengenezwa wapi hiyo simu. Pia nitawasaidia sana kwa sababu naona ni simu ya bei ghali sana. Nitawasaidia mpate zote.
We Halima, unajiamini tutaenda kwa hiyo sehemu ambayo tunaambiwa na daktari?
Kwa mganga? Eh, tutaenda.
Usijali kwa sababu daktari hapa mi najua kitu ambacho anatueleza na kitu ambacho najua mababu pale hivi wanaweza zungumza na yeye, na naelewa kabisa, naelewa kwa sana.
Nakuaminia, namwaminia.
Haya ni mambo ambayo hayatakuwa magumu kwa daktari, na najua hatutashindwa kufika, lazima tutafika. Kwa hivyo daktari, sijui Tutachukua muda upi kufika pale hivi, ama ni sehemu ambayo ni mbali sana?
Si mbali sana, ni mbali kidogo. Lakini tukiendelea, unajua mimi pia lazima nijipange vizuri kabla tujafika pale. Kwa hivyo tukiendelea na safari, nitakuwa naelezea yale mambo ambayo tutakuwa tunafanya hata tukifika pale, vile usiende tu kumguza kwa sababu yule pia ako na nguvu zake za kishetani huko na kila kitu. Kwa hivyo ukiingia tu hivi kwake utasikia mwili umebadilika. Kwa hivyo tukiendelea na safari si mbali sana, dakika 15 30 ikienda sana, tukitembea polepole tutakuwa tumefika. Naam.
Okay, ni kweli kabisa daktari, najua mambo haya si rahisi, si rahisi. Na mi nina imani, najua kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitaendelea vizuri, na Hannington najua tutashinda. Halima, sijui daktari, direction ni gani? Ni upande gani?
Jambo la mwisho tukianza kuelekea, tafadhali tukifika pale msiguze chochote na msimsalimie mtu yoyote pale ndani. Mtu yoyote ambaye tutapatana naye pale ndani tusitangamane na hao. Sawa sawa, mtaacha tu nifanye mambo yangu. Baada ya hapo niwaambie sasa ni kusafi, tunaweza sasa hata kama ni kuwashika ama kuwafanyia nini, tunaweza. Sawa sawa. Haya, tunaweza elekea hivi.
Na daktari, naweza tu uliza swali. Nilikuwa nauliza kwa sababu huyu kijana unajua mimi nilikuwa na hasira kidogo. Sijui naweza mgusa kidogo nimuone kama vita mbili tatu hivi ama ni makosa hiyo.
Unajua vile nimekuambia, tukiingia kwanza tusimguze. Alafu mimi napenda sana kuachilia kwa mkono wa sheria. Tunasema unajua ukimgusa sheria pia inaweza kukufuata na hatutaki mambo kama hayo. Kwa hivyo tumuachilie tu kwa mkono ya sheria. Tukishampata vizuri tuweze kumshika.
Director, unaweza kuja tu utuchukue na huu upande. Sijui kama daktari anaonekana. Director, kuja tu hapa mbele tafadhali. Kuja hapa mbele. Haya, daktari, kuna kitu ulikuwa unanielezea.
Nilikuwa nakwambia tuache sheria uchukue mkondo wake, kwa sababu tukienda pale na tuanze tunaweza mguza tu kidogo
Director, hapa iko sawa?
ibadilike ikuwe ni jambo jingine. Unaona, na sisi nia yetu kuu ni kusaidia Fatuma na Halima waweze kupata kila kitu ambayo yule kijana aliweza kupotea nazo, ndio afadhali maisha yao irudi pale kawaida, kwa sababu najua ni uchungu sana. Umejituma sana, unafanya pale kazi, unatumia mtu hela aweze kununua vitu vya nyumba na mambo kama hayo, alafu vinapotea tu hivyo. Kwa hivyo mimi nia yangu kuu tu ni tuweze kupata kila kitu, alafu huyu mtoto ama huyo kijana, kwa sababu naona ni kijana bado barobaro sana, ni mdogo sana, achukuliwe mkondo na sheria. Hiyo tu ndio naweza kukuambia. Kwa hivyo tusimguze kama mimi ningependa. Naam. Labda wewe unaweza sema unaona aje, juu unajua pia wewe pia unajua ni mkubwa hapa, so
Huwa nasema ni vizuri angalau nimsalimie kidogo tu daktari, namsalimia tu. Hawa Halima, tufanye aje?
Usimguze daktari alivyosema, usimguze. Akishafanya mambo yake daktari utamguza sasa, utamsalimia hiyo kidogo.
Kwa hivyo wewe unasema nisimpapase. Mi mambo yangu bana daktari, hata unajua mi mambo yangu ni kumguza na kumtandika ile kidogo. Manake huyu kijana bana, ametutesa na imekuwa muda akitutesa sana.
Nimeona akiwa akiwazungusha anawapeleka wapi, mnaenda kwa nyumba, mnaenda wapi, mnapatana na yeye sijui pande ya Ngong. Hakuna kitu anawaonyesha ya maana, ni kuwazungusha tu hivi. Hata mimi nimeona si mbaya kumgusa kidogo, lakini vile
Halima, karibia usikie maneno daktari anasema ndio.
nimewaambia tusimguse kwanza, kwa sababu sahii kuna vitu anawekewa kwa mwili. Unaona zile vitu watu wanaenda ati unapigwa risasi na haipenyi ndani. Hizo ndio vitu sahii ameenda awekewe kwa mwili, kwa sababu amejua anatafutwa na yule detective, na huyo detective amempangia nia mbaya sana. Kama unaweza mpata uzungumze na yeye, mwambie aje tuonane, kwa sababu wamemwekea mambo ambayo sijui kama ataweza kuyaepuka. Wamemtega sana, wamejua mahali ambapo anapita, wametega mambo pale barabarani, kichochoro tu ya kwenda pale nyumbani kwake, wametega mambo ambayo hata siyaelewi. Kwa hivyo Itakuwa vizuri ukipatana na detective, mwambie hata kabla hajaenda kazi, aje tuonane tuweze kutakasa na kutoa mambo ambayo yule mganga anaweka kwa sasa, kwa sababu kwa sasa ndio anaiweka. Tuzitoe, abaki akiwa sawa, aendelee na kazi yake, kwa sababu wanataka hata wamharibie kazi, arudi mashambani, aende akae huko ni kama kichaa. Hiyo ndio jambo ambayo wanampangia huyo detective, wamuharibie maisha kabisa, akosane na bibi na kila mtu wa kwao, akae tu yeye ako tu anatembea tu sokoni huko na yale mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo ukipatana na yeye ama mkizungumza, kwa sababu najua nyinyi mnazungumza sana, mwambie tu nitakuja ama tutapanga. Kwa sasa nikimalizana hapa nakimbia mahali kusaidia mtu mwingine, ameniita huko upande wa Limuru huko chini kabisa. Yeye pia anasumbuliwa sana na mambo kama haya, kwa hivyo naenda kumsaidia, alafu ndio nirudi. Nikirudi tu hivi tupatane na yeye.
Kwa kweli daktari, hata huyo ambaye ako Limuru, kama ingekuwa na uwezekano, kama angetaka pengine aonekane pale kwenye mtandao, unaweza tuinform, tutafika pale hivi, manake it's not a very far place from where umesema huyu kijana ako hapa. Nikiangalia hapa hivi hata mileage ya kutoka hapa mpaka Limuru sioni kama itatukula sana. Tunaweza drive to there, then mimi na director wangu pale hivi tukuje tuchukue hiyo ripoti angalau tuweze kuiweka pale kwa mtandao. Kama hatakubali, sio ati tunamlazimisha, kama hatakubali ni sawa, manake tuko hapa kutatua na kutoa ule ambao tunaita unyama, na tunasema sisi ni wale ambao tunatoa unyama na tutaki unyama ambao utakuwa unaendelea na uaffect mtu mwingine. Sijui daktari unatuambia yepi kuhusiana na mambo ya kijana huyu Hannington ambaye ametoroka.
Kwanza huyo wa Limuru wacha nitazungumza naye baada ya hapa, alafu niwape information.
Okay.
Kuhusu Hannington tunamkaribia sana. Ako mahali hapo mbele tu, tukiendelea tu na safari tutampata, na vile nimewaambia nitarudia tena, tafadhali tusiguze kitu, hata tusiwaambie jambo lolote, tunyamaze kwanza, tusikie akili yao iko wapi kwanza, ndio tuanze kufanya mambo yetu. Tunaweza endelea na safari.
Okay.
Ni hivi tu, tunaelekea ni hapo ukielekea na huu upande mwingine, huyo mganga anakuwa amejiwekelea hapo, ako na mambo yake hapo ya kufanya.
Daktari, ama mi naona
Ni hapo pale mbele wapo unapoona